Kwingineko, wazee wa jamii ya Gikuyu akiwemo Kiama Kia Ma na baraza la wazee wa jamii hiyo wametupilia mbali kuteuliwa kwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kwa msemaji wa familia ya Mlima Kenya na kufanya tambiko za kusafisha madhabahu ya Mukurwe kwa Nyagathanga, wakidai kwamba eneo hilo lilichafuliwa kwa tambiko la kumtawaza Muturi.
Mwanahabari wetu Melita Oletenges anatuarifu zaidi.
Wiki mbili baada ya tambiko la kumtawaza spika wa bunge Justin Muturi kama msemaji wa Mlima Kenya, shughuli iliyoendeshwa na wazee wa jamii ya Agikuyu, kundi lingine la wazee limejitokeza na kupinga kutawazwa kwa Muturi, huku wakifanya tambiko la kutakasa madhabahu ya Mukurwe wa Nyagathanga.
Tunajua wale walichafua ni wale waliingia bila ruhusa na wakatumia nguvu na wakaleta vitu vile vinakatazwa na wazee, na kwa hivyo wakachafua. Kwa hivyo si tumesafisha, tumeitoa ile sadaka vizuri.
Wazee hao walidai kuwa tambiko hilo lilifanywa kinyume na mila na desturi za jamii ya Agikuyu na hivyo shughuli hiyo haitambuliki kisiasa na kitamaduni.
Mkikuyu wote pahali yako ajue amekuwa amesafishwa leo. Kwa hivyo sisi kama Wakikuyu wa Mount Kenya na pahali popote Mount Kenya region na wale wako diaspora, wacheni tusikane na tuongee na lugha moja.
Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria aliyehudhuria hafla hiyo pia alipinga kutawazwa kwa Muturi huku akisema kuwa Mlima Kenya ingali ngome ya Rais Uhuru Kenyatta.
We have cleansed and he is not our spokesman. Our spokesman remains President Uhuru Muigai Kenyatta.
Utamaduni unaonekana kuchangia pakubwa katika mkondo wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya, huku wanasiasa wakiwa mstari wa mbele kutafuta baraka za wazee ili kuwa na ushawishi katika siasa za mwaka wa 2022. Hali hii inaelekea kugawanya Mlima Kenya kati ya magharibi na mashariki. Melita Oletenges, NTV.